Unajua bato za Mungu sisi hatuwezi tukaingia. Wale manabii wa Baali wale walichokosea, walikosea. Yule Mungu wa Baali si kwamba Mungu yule wa Baali alikuwa ajibu. Mungu wa Baali alikuwa anajibu. Isipokuwa Mungu wa Baali alipima. Alipima. Wale manabii sio kama ni wajinga walivyokuwa wanajikatakata, wanajikata, wanajikata, damu zinatoka. Wale manabii wa Baali walikuwa wanamjua Mungu wao. Walikuwa wanamjua kabisa. Wanamjua anajibu. Asubuhi ndio maana walikubali lile bato. Lakini ule Mungu Baali mwenyewe alipopima akasema hili bato mimi siliwezi. Hili siwezi mimi nikaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umuone Elia akiwaambia Mungu wenu sijui alisema leta, weka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao wanakutishia sijui kwenye biashara yako watafanya nini. Wewe usihangaike. Hakikisha wewe unadili na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha wafanye vitu vyao, wafanye kila kitu, lakini wewe bato lako hiyo ni bato, yani wewe unatakiwa upambane na Mungu. Sijui kama kuna nyimbo ya praise ambayo watu wanaimba tunamsikia shetani kule ndani. Sijui kama kuna nyimbo ya hivyo. Lakini nyimbo nyingi za praise watu tukisikia, za worship tukizisikia nyingi huwa zinamzungumza Mungu. Kwa nini watu tunamuona Mungu pale? Shida yetu kubwa huwa tunamuexpand shetani. Yaani tunamuona shetani ni jitu fulani, yani bila kupima ukubwa wa Mungu tuliye naye. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwao. Kwa hiyo kitu kilichowekezwa pale msalabani ni Mungu mwenye nguvu. Ni jina lake lingine. Jina lake lingine Baba wa milele. Baba wa milele. Baba wa milele. Yeye hana leo, hana jana. Yaani yeye ni baba wa milele siku zote. Baba maana yake ni provider. Yaani kama unakosa utoshelevu, lazima uende kwa baba mtoaji. Baba yeye ni provider. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba si jina. Sijui kama tunaelewa hivyo. Yaani siwezi nikaenda nikamwambia mtoto wangu mimi ni baba yako. Mimi nitamwambia kwa kufanya kitu. Yeye ndiye atajua kwamba huyu ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si jina, ni zile action anazozifanya, zile action anazozifanya, zile action anazozifanya. Hiyo ndio inatofautisha kati ya baba na baba. Kwa hiyo baba si jina. Baba ni nafasi ya kufanya. Kwa hiyo Mungu ni provider. Kuna vitu anavitoa kwa ajili yetu pale msalabani. Ni sifa, nakwambia hizi sifa ili uone wakati Yesu akipigwa pale msalabani hatutakiwi kulia, tunatakiwa kushangilia. Mungu asifiwe sana. Yaani wakati anapigwa ile misumari tunatakiwa kushangilia. Haujui tu nini anashughulikia. Leo natoa tu kwa juu. Tungeamua kuingia ndani ni kipengele kimoja, tunaweza tukamaliza somo zima. Kwa hiyo hilo ni jina lake lingine. Jina lake la mwisho, Mfalme wa amani. Mfalme wa amani. Mfalme wa amani. Hivi kuna watu waliwahi kukosa amani? Unajua thamani ya amani? Yaani kama hujawahi kuipoteza, haujui thamani yake. Unajua unaweza ukaona unalala ni kitu kirahisi, lakini ukikosa amani utautafuta usingizi haupati. Amani maana yake ni mafanikio. Kaisome Ayubu 22:21 tuone. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Hii amani alizungumza, hata Yesu alisema nimekuja muwe na amani kisha muwe nao tele. Amani ni mafanikio. Huwezi kuniambia una amani umelala njaa. No. Kuna kipindi nilikuwa namuomba Mungu kitu fulani. Kile kitu nimeshindwa kupata. Nilikuwa namwambia Mungu kweli. Mungu hapa hamna. Hapa sijapata Mungu. Yaani siwezi nikaenda kumwambia Mungu unaweza, lakini moyo unakataa. Mimi namwambiaga Mungu kweli. Hapa Mungu sijavuka. Hapa hamna, hapa bado. Na kuna vingine naendelea kumwambia na kumwambia. Lazima umwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umwambie. Nakumbuka mwaka fulani nilipokuwa shule. Nakumbuka. Unajua ukiona mimi naweza nikasema hakuna mtoto ambaye ana uwezo wowote shuleni, hamna. Yupo. Yaani nikitumia maisha yangu kama reference nazungumza kwamba hayupo. Na ukiona anapata shida, wewe mama tu simama. Simama tu muombe mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtoto ambaye ana uwezo. Nakumbuka nilipokuwa niko shule, ubongo wangu ulikuwa unaenda reverse. Yaani uwezo wa kusahau ni mkubwa kuliko wa kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Nakumbuka nilikuwa nasoma PCM kipindi hicho, na solve maswali, lakini nikianza kufanya katikati hivi pale nilikuwa naendaje, nimesahau. Siku moja nilienda kwenye kichaka fulani, nikamwambia Mungu, sikiliza, hii kitu haiwezekani, mimi nitasoma alafu mimi nitakudai. Yaani unajua sitaki kuna nini excuse kwamba Mungu nataka nifanye kwa uwezo wangu, kwa nafasi yangu, kwa muda wangu, habaki yeye kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unatakiwa uchukue msalaba wa Yesu unapeleka kazini kwako, mwambie Mungu, hapa nataka hili duka liongezeke, mimi nitafanya kwa bidii. Kama ni kuamka mapema nitaamka, kama ni kufanya utafiti nitafanya, kama ni kufanya kitu fulani nitafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitafute sababu. Mungu asifiwe sana. Yaani usije kanisani unamwambia Mungu, angalia mimi nakuimbia, lakini mambo hayaendi, lakini hauna bidii kwenye hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezi ikafanyika. Utamlaumu Mungu leo, kesho na kesho kutwa. Lazima ufanye nini? Ufanye bidii. Yaani kama wewe ni unaendesha labda tuseme bodaboda, lazima uifanye kwa bidii. Yaani uwezi unaamka saa 6 unalala saa 12. Alafu unakuja unasema Mungu hawezi kwenda hivyo. Yaani ukimwangalia hata Adam, ukimwangalia mpaka Musa, Mungu hakumsimamisha Musa tu, aliona kitu. Kuna mstari anasema alichagua vinyonge ili kuaibisha vyenye nguvu. Mtu anamtumikia Mungu anajiona ni mnyonge. Wewe sio mnyonge, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio mnyonge, yaani sio mnyonge, yaani unyonge alikuwa anazungumza ni wa ndani. Kwa sababu hata wengine walikuwa wanaambia, anasema mimi ni